Unajua kuna kutawala ligi na kuna kumtawala Kolo. Sisi hatujivunii kutawala ligi, tunajivunia kumtawala Kolo. Yaani jinsi tunavyomfanya Kolo hivi tunasikia raha. Yaani tunavyomfanya hivi kama chapati. Nimeambia siku mfano wa chapati, tunasikia raha sisi kama Yanga. Yaani tunampika na chapati haipikwi, inaunguzwa. Tunamuunguza chini, akianza kutoa harufu tunambinua juu. Tunamuunguza pia, akianza kunuka nampiga wese. Piga mafuta vizuri. Isishikie. Kwa sisi kama Yanga tunasikia raha tunavyompekecha pekecha hivi, mgusagusa. Chapati unajua haipikwi kama ubwabwa ikaachwa. Lazima iguswe guswe hivi. Kwa hiyo sisi tunasikia raha tunavyomgusagusa hivi, kwa hiyo na unampiga wese asishikilie kwenye flampeni. Kwa hiyo ndo raha yetu. Ama swala kutawala ligi haya mengine. Raha yetu ni kumtawala Kolo. Yaani ndo tutasikia raha kweli kweli yani.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi. Hivi anavyokwenda hivi. Maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano ya ligi. Yani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa. Mechi hii walikamia wao. Mechi ijayo ya marudiano sisi tutakamia sasa. Kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili. Yaani tunaye.
Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumind, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Afu wale wazee wale. Kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui. Hivi unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu nanileteaje sanda na kutazama? Mimi unavyoniona hivi. Sanda walipewa wao mchana kweupe na wakavalishwa na wanatembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani.
Wakileta utafanya,
Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
wakileta utafanya nini?
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Alafu na wao watu wengine hawana kikao masaa matatu hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Alafu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini. Sio kwa hivyo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali? Njoo Kariakoo pale tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale. Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo, jengeni timu. Ndo haya anaanza mechi ya 5 tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 ngapi mbele, 25 sio 24 za kucheza. Unasusa mapema saizi bado kabisa. Bado ndo kwanza kumekucha, unasusa unaenda wapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki tutatokea na usiku.
Sawa, sawa, sasa.
Yaani kama popo vile.
Sawa Ali. Miongoni mwa klipu ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Mechi 5, yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiendi.
Amna. Kuna mtu mmoja nimemsikia amesema kuna shushushu wangu mwe ndani eh? Nani yule kasema yule? Nani? Kuna mtu mmoja aliyojua akasema yule Alikamwe inabidi tumchunguze ana shushushu humu ndani. Yule mtu ana akili na shushushu kweli mule ndani. Na mtu wangu ndani mwenu na mtu wangu mmoja anipa material.
Ndani kwao pale. JB ajiita JB
Wewe unaitazama saa hizi ndo wewe. Kudadadeki wewe ndio unanigia material. Na umenipa jipya sijalisema leo. Kanigia jingine.
Lipi hilo?
Hili nimelihifadhi ile, unatoka Arusha hili. Na jambo limepewa jipya liko hapa kwenye koo.
au marudiano.
Alafu kibaya ni kwa mimi sijui friji langu bovu. Kwa akinipa naachia. Kinipa naachia, kinipa naachia. Jipya nimepewa. Kutoka Arusha naliweka. Njoo Arusha nasibu.
Ni mapema.
Njoo Arusha. Asanteni sana.